Umempiga mjukuu wangu kwa kujiona wewe kidume. Unalingia hizo ngwaju zako hizo. Kwani umempiga mjukuu wangu? Sasa hizi ngwaju hizi leo. Hizi nazichukua hizi. Huwezi kuzipata.
Oh, mkono wa mtu. Oh, mkono wa mtu.
Kuna kikazi nimekipata sasa kwa mahindi hapa. Nikienda kukipiga kile 15,000 20,000 hivi sikosi. Kwa nikichukua ile hela nataka tununue mchele hapa tule ubwabwa.
Yaani ushaumisi tayari ubwabwa.
Ah, si mchezo kitambo kinoma ubwabwa sijala ni hapa miogo, ndizi, ugali. Miogo, ndizi, ugali. Mpaka matumbo yanauma. Unajua umemiss ubwabwa. Si mchezo.
Sawa, mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe. Wewe.
Bita.
Nini?
Kilaka mama.
Kilaka?
Kilaka.
Kilaka kafanyaje?
Nenda kamfuate kwanza Kilaka.
Sasa Kilaka kafanyaje?
Nenda bwana kamfuate Kilaka.
E Mungu Baba tusaidie, hii dunia inatuelemea. Ona kijana yule kilema, tunaamini sio kazi yako. Hapa kuna mkono umehusika. E Mungu Baba tusaidie.
Nzuri mdogo wangu, vipi hali?
Safi.
Ukaendelea vizuri. Pole na msiba.
Ah, nashukuru. Sasa fanyeje, ndo Mungu kaamua hivyo.
Mama Kiazi, Unakubali vipi kumuona mtu aliyekuulia mtoto wako unamuona kwa macho yako unanyamaza tu kimya?
Beda. Yule mtoto wangu kivipi?
Wewe mjue alikuulia mtoto wako?
Hapana, simjui.
Si mwenyekiti ndiye alikuulia mwanao?
Bite. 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 Kizibo. Mzima huyu. Sema alipata tu na mshtuko.
Bite. Vipi mwanangu?
Kilaka umekuja?
Eh, nimekuja.
Jali nitakuwa sawa.
Mwenyekiti huyu mwenyekiti namjua mimi au kuna mwenyekiti mwingine?
Huyu huyu. Ila nataka nikwambie mdogo wangu. Kwa macho yako haya mawili huwezi kuona kitu, ila mpaka kwa jicho la tatu ndipo utaelewa. Ukitaka nifate mimi, ingia kwenye chama changu nikusaidie.
Sasa mwenyekiti si ndio alimsaidia akamleta hapa mwanangu, akambeba ikaeka mpaka hapa. Sasa mwenyekiti anahusika vipi na jambo hili tena? Mbona hapa sielewi kama sielewi elewi fulani, kama sijakusikia vizuri.
Kwa jicho la tatu ndio utaona. Ungana na mimi nikusaidie.
Ah, kweli binadamu kazi. Mimi kwa sikufikiria kama mwenyekiti ana roho hiyo. Yaani sikulifikiria hata kidogo. Kwa sababu mwenyekiti kwanza ana huruma.
Mwenyekiti ndio alimbeba mwanangu kutoka naye huko, alimwona kadondoka huko, kambeba mpaka hapa. Hasa leo kuniambia kwamba mwenyekiti anahusika na jambo hili.
Ingia kwangu nikusaidie kwenye chama changu, nikusaidie. Ingia kwenye chama changu. Ngogo, nipe nguvu hiyo uliokuwa naye.
Mbona mimi sina nguvu yote bibi?
Nguvu unaye. Nipe nguvu hiyo.
Hapana, sina nguvu.
Kama hutaki nitakuua kama nilivyomuua babako na mamako.
Hapana bibi Titi, usinifanye hivyo.
Chukua hii na uweze kupona tena.
Ah, Bibi Titi huyo. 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 Oh, mkono wa mtu.
Ni jabali.
Salama.
Kwema?
Kwema, sijui utokapo.
Salama kabisa.
Sawa. Samahani lakini kwa usumbufu.
Bila samahani, wewe niambie.
Nilikuita hapa nina matatizo au nina shida kuhusu rafiki yako Mbega.
Mbega?
Ndio.
Ehe, shida gani hiyo?
Mbega amebadilika sana na amefikia stage ameninunia kabisa, yani hatuelewani na sijui shida ni nini. Ko nilikuwa nakuomba shemeji uende ukaniombee msamaha, na unajua fika kabisa kwamba ninampenda Mbega.
Blaza. Tatizo nini sasa blaza?
Nyitu. Mdogo wangu. Nimekutana na bibi Titi.
Bibi Titi? Sasa amekufanya nini Bibi Titi?
Anataka nguvu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo jana nilioteshwa male mama alikuja akasema kuko twende mlima wa mawe, kuna nguvu kule, tukaombe kwenye mizimu. Nguvu hiyo ni asili yetu, na kuna binti utakutana naye njiani.
Samahani shemeji, labda nikuulize kitu. Kuna jambo lilitokea wewe na Mbega mpaka likapelekea mkagombana au mkakosana?
Nilimkosea.
Ulimkosea?
Kuna kipindi kuna vitu kidogo tulipishana. Ko ni hivyo yani, naomba kaniombee msamaha.
Sawa sawa. Kuhusu hilo swala la kuomba msamaha, mrudiane, kwangu mimi ni kitu kidogo sana. Kwanza napenda maendeleo yenu, napenda mkiwa nyinyi pamoja.
Mimi binafsi yangu huwa nafurahi sana na sipendi kabisa Mbega akupoteze au wewe umpoteze Mbega. Kwa hiyo swala la kukuombea wewe msamaha kwa Mbega iko ni kitu kidogo sana.
Usinizingue maanake mwenyewe kichwa chako kibovu kama cha ngogo.
Hamna wewe.
Oho, baadaye bana.
Hamna noma, hamna noma.
Yeye ndo atakufanya ufike kule. Ukienda uje usaidie
Blaza, blaza. Blaza Ngogo, hebu amka basi niambie vizuri. Blaza niamke basi niambie vizuri. Blaza amka basi niambie vizuri blaza.
DJ Janu huyo.
Nashukuru sana mama Kiazi kwa kuitikia wito wangu, kwa sababu hapa kwangu hakuna kitu kinachoshindikana. Kila kitu kwangu kimeisha sasa.
Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Ndio umenielewa?
Nimekuelewa.
Na ndio maana nimemuda ulikuja kuniambia siku ile pale nyumbani, nimekaa nimejifikiria sana. Nikasema mwenyekiti huyu huyu alijifanya na huruma kwangu, leo kununulia mwanangu. Nikasema hapana, lazima nipitipishe kizini kisasi. Na ndio maana nimetokea jukumu kukufuata.
Hapa imeisha. Kwangu mimi ameisha. Kila kitu kwangu mimi sawa. Utapambana na tutapambana na yule mtu. Yaani hakuna kitu kitakachoshindikanika hapa.
Sasa hebu nige formula nifanyaje?
Formula yote tayari ipo mwilini mwako na utaweza kufanya kila jambo. Ushauri wangu, muue tu mle nyama mapema hii.
Hapana. Mimi sipendi tufanye hivyo. Tukimuua tutakosea. Tusimuue. Mimi nataka nimtese taratibu. Mpaka ajue kumbe duniani hapa kuna walimwengu. Maana jinsi nilivyomzania tofauti na vile ambavyo alivyonifanyia mimi. Mimi nikasema hili bwana, nimfanyaje? Limeisha kwangu mimi.
Kazi kwako sasa.
Mimi nashukuru sana.
Sawa.
Twende tu.
Na kuna binti utakutana naye njiani, yeye ndo atakufanya ufike kule.
Ndugu yangu.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wapi sasa hiyo?
Hapa nenda zangu kuangalia kwa samaki leo furaha tupu.
Da, afadhali maana hapa imekuwa kama zali zali la mentali. Leo si nimekutana shemeji.
Shemeji?
Eh.
Shemeji yako tena?
Nadhani wewe na shemeji imegombana.
Shemeji yako?
Eh, nimekutana naye kaniambia bwana shemeji nakuomba sana. Fanya ukaongea na nani? Na blaza. Ehe. Kaniambia mengi sana. Na mimi nikaona kweli kuhusu blaza na shemeji kama siwaelewi elewi, nikasema sio mbaya. Nikasema hiyo imeisha. Kwa hiyo tuseme sio ameniagiza au amenituma, ila na imani ameniagiza. Ameniambia hivi. Yeye anaomba sana umsamehe.
Wewe umenifanya nini? Mbona nipo huku?
Aha. Ah. Ni vema umeamka. Tungetambuana kwanza majina, lakini pia ndio tuongee mambo mengine.
Haupaswi kujua jina langu.
Shit. Sawa, mimi naitwa NG'ITU. Kukutana na wewe ulikuwa ni kama mpango. Naelekea mlima wa mawe.
Kwa yale yote aliyokufanyia. Na amekiri hawezi kurudia tena. Kwa hiyo ameniagiza nije kukwambia hivyo. Anaomba sana umsamehe.
Sasa ndugu yangu nikwambie kitu. Laiti ungejua paka mimi kisa cha mimi na yeye kugombana. Usingeniambia kabisa. Ujui. Yaani wewe hujui tu.
Sasa blaza, wewe na mimi si ndugu?
Ndugu ndio.
Sasa kwa nini unifiche mambo kama hayo?
Hiyo siwezi nikakwambia ndugu yangu, utanisamehe. Ila ungejua kinachofanya mimi na yeye paka sasa hivi tumegombana, usingenishauri huo ujinga.
Aya, sawa. Tuachane na hayo.
Talifanya kazi jambo lako.
Talifanya kazi.
Usijali.
Fanya hivyo maana mimi kule nimeongea mengi, unajua nimeongea mengi.
Nijitamba.
Ya, nimemaliza maneno yote shemeji, sijui nini na nini. Tena nikamwambia shemeji unachangamka kidogo, si unajua ile?
Changamsha au sio?
Ah, wewe si unanijua mimi sina.
Basi sawa ndugu yangu, mimi ngoja niwahi samaki wangu wasije wakabeba, wasije wakanibebea nyavu mamba wale. We, maana mtego wako wa juzi ule. Uona mamba alivyobeba? Na mimi sasa akanibebea. Naomba niwahi bana.
Haina noma.
Oh, basi sawa. Tutaonana.
Basi imeisha hiyo.
Sawa ndugu.
Sawa. Lakini safari yangu na yako haihusiani.
Lakini nikuombe kitu. Sawa, safari yangu na yako haihusiani. Lakini wewe unaelekea mlima wa mawe? Tungeongozana ni vyema.
Niache mimi na safari zangu.